Zitanifuata,
Usiku na mchana.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku
Hakika
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote.
Tumpe Yesu tu makofi mazuri. Natamani leo Mungu afanye kazi ya kusafisha fahamu zetu, roho zetu na akili zetu kwanza, alafu aanze kuandika ndani ya akili zako habari njema ya kuhama. Ubarikiwe mahali uko na nafasi ya kujenga nyumba ya heshima. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata, Yesu, nyumbani mwa Bwana wangu.
Hakika zitanifuata, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
Yesu makofi mazuri. Tanzania nakupenda for free. Sijawahi kuishi kwa hii nchi, lakini ukweli nakupenda. Hii imenishinda kuficha. Nairobi, naomba unisamee, lakini napenda Tanzania for free. Sasa unakasirika. Ah, unataka gari? Kama unataka gari, si uende ununue.
Asante Pastor, nimepokea.
Nenda ununue.
Nimepokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanangu, nawaombea, wacha nilarue moyo wangu. Jinsi mnavyoniona sivyo vile nilivyozaliwa. Hivi haya maisha ninayoishi na huduma ninayofanya ni mambo mageni sana kwangu, na ninaishi katika dreamland ambao najifunza kila siku kwa hatua yoyote ninayofanya. Inanibidi.
Nijaribu kuwa careful nisikosee, lakini everything is like a dream. Hiyo ndio inaitwanga kubebwa na nyota. Ukiniuliza ilianzaje, sijui. Unaenda wapi? Kule ninakojua naenda. Barabara inakaaje? Sijui. Utafika? Niko na uhakika kabisa nitafika. Na utafikaje? Aliyeanzisha kazi nzuri ataikamilisha tu. Na mimi sitaki ubarikiwe kwa sababu unajua. Mwanangu, ubarikiwe mpaka uishi maisha ya ndoto. Hata vile itakavyoanza na vile inavyoendelea, utaambia watu, jameni, haya ni mageni kwangu, na kile nachojua nasonga mbele na nitafika tu. Mutasengenywa lini? Ni lini watu wataogopa pesa zenu wakisema hizi pesa tuziamini? Mimi nangoja hiyo siku. Ni lini watu watasema usipitie kwa lango la hiyo gate? Hao ni watu wa madevoli, hizo pesa ni nyingi, sio za Mungu. Ni lini wanangu mununue gari ambao mtu anakuuliza wewe umetoa wapi hiyo pesa? Ni lini uishi kwa shamba ambayo iko na mito na ndege na iko na gate kule na iko na barabara? Ni lini mwanangu? Hakika wema nazo fadhili zitanifuata usiku na mchana, Baba, nakaa nyumbani mwa Bwana. Hakika
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
Mimi ninaamini kwa hili kanisa kutainuka mtu atajenga kwake, usiku inakaa kama town, na ni kwake tu, kwake tu, kwake tu. Shout yes! Hakika wema Nyinyi mnaopanda magari mkivuka boda mkija hapa, mnapanda ndege. Siku moja utaenda kupanda ndege, utaona watu wakikuangalia hivi na wanasemezana, ndiyo hawa, ndiyo hawa. Ujue nyota ishaenda. Hakika wema nazo fadhili
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha
yangu. Yesu sadaka tu nzuri. Maandiko nasema ni Nitakubariki uzao wako. Kama mtu atahesabu mavumbi, atahesabu uzao wako. Mimi naomba mbarikiwe mpaka ushindwe na kuhesabu baraka zako wewe mwenyewe. Amina. Natamani tuwe na kipindi cha ushuhuda. Akili yangu inaenda sana, nahisi tu nguvu za watu kupona na kukombolewa. Zaidi ya yote, unaona hii nyumba hii si ni eka nyingi, ni eka 6.5 hii nyumba hii. Mimi natamani hii iwe ni mpaka kule ni compound yako, mpaka kule nyumba yako iko huku, lakini iko na gate na iko na mabarabara na ni kwako tu, ni kwako tu, si kiburi, ni kwako tu. Mungu anasema nitakupa nchi, toka kwenu, nikupe nchi, nikupe nchi, nikupe nchi. Mwanangu, kufika jioni na asubuhi na jioni na mchana ukiwa kwako is very dangerous. Mtu amenielewa? Mungu akupe roho ya kuwa very busy, kwa kwamba yatakana usafiri kwingine na usafiri kwingine na usafiri kwingine na usafiri kwingine, na ile ndege isikuache, na ile biashara, ile dili ya ile biashara isikupite, na hiyo simu mtu mwingine aichukue, ili at least uelewe yule alisema nini. Na ukitoka hapo na uende ulale South Africa, na unakuja ibada Jumapili, na kesho ile nyingine atakana uwe Rwanda sehemu nyingine, na ile kesho kutwa uko Kampala. Tunapishana kwa airport. Huwa naombea watu wanapona, lakini leo Mungu nisaidie, nitatuma nyota. Naona mabendera, bendera, bendera, bendera za mataifa, bendera, bendera, bendera za mataifa. Na sikudanganyi, unaona hiyo roho inakwambia we ni Mkenya, we ni sijui ni wa wapi. Hiyo roho ni ya umaskini, achana nayo. Vile unaona mtu akitoka UK akirudi, nyote mnamsalimia na heshima kwa sababu umetoka mataifa inaitwanga majuu. Sio pia uende huko majuu, kwa nini unaketi hapa machini? Kwa nini unaishi hapa machini? Yaani muulize mwenzako unashiriki wapi? Muulize unashiriki wapi? Muulize huku ni kwenu kweli ama umekuja ibada? Alafu mwambie badilisha mawazo. Toka kijijini, toka, toka tu, toka tu. Siku zote za maisha hakika sitanikuacha milele. Mpe Yesu makofi na sifa. Karibu ndugu yangu.
Sasa
Ndio tutajuaje sasa? Haya, karibu sasa.
asante sana.